Mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni mto Lulai uliopo katika tarafa ya Lupilo wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini zimepelekea barabara hii kukatisha mawasiliano na kupelekea Mwenge wa Uhuru kusimama kwa zaidi ya masaa 2. Hizi ni ripoti za Global TV, mimi ni Moji Marambo.
Salim Alaudin Hassan, mbunge wa jimbo la Ulanga. Tulikuwa kwenye ziara kwa kukagua miradi na Mwenge wa Uhuru, na tulikuwa tukitokea Iragua kurudi kwenye sehemu ambayo tutalaza mwenge. Tumekutana na hii changamoto hapa ambayo mvua kubwa imenyesha, maji yameshindwa kupita kwenye daraja, yanaamua kukata, yameanza kukata madaraja na barabara. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, lakini changamoto hii sio tu tumeshapita sehemu kama hii, tulibahatika kupita kama kipindi maji hayajawa mengi, lakini sasa tumenasa hapa na Mwenge wa Uhuru na hatujui maji haya yatapita saa ngapi. Lakini kiukweli ni changamoto ambayo inaikumba jimbo zima la Ulanga, pamoja na changamoto ambazo nyumba zaidi ya 400 zimeenda na maji, lakini kaya zaidi ya 205 zimeingiliwa na maji, lakini heka zaidi ya 5,000 za mazao zinazo zenyewe ziko kwenye maji, ambayo watu tulikuwa tunatarajia kuzalisha zaidi ya tani 500 ili wananchi waweze kupata chakula, lakini sasa hivi hali imekuwa ni mbaya zaidi, hatuelewi baa la njaa nafikiri tunaenda kukumbana na baa la njaa kubwa kwa wananchi wangu, lakini barabara hazipitiki, hatuna huduma ya usafiri kwa sababu kufika wilayani Ulanga kwa basi haiwezekani, Noa hazifiki, hakuna magari ambayo yanapita, bidhaa zimepanda bei. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya sana kwa jimbo la Ulanga.
Mimi naitwa Dr. Julius Ningu, mkuu wa wilaya ya Ulanga. Leo ilikuwa ni zamu yetu wilaya ya Ulanga kukimbiza mwenge katika miradi ambayo tulikuwa tukiitekeleza. Bahati mbaya kwamba maji, mvua imenyesha kubwa sana katika njia ambayo tulikuwa tunapita na mwenge, lakini vile vile maeneo ya Mahenge na milimani mvua imenyesha kubwa, ambayo hiyo imepelekea mafuriko makubwa ambayo yameweza kuzuia msafara mzima wa mwenge. Tulikotoka tumepita vizuri, lakini baada ya kupita tunaambiwa nako huko maji yamejaa. Tumefika hapa tukawa tunataka kukatiza, lakini daraja limefunikwa na maji na maji yako yana kasi kubwa kama mnavyoona hapo nyuma, kiasi kwamba kwanza tumezuia, hakuna mwanadamu mtu yeyote anayeruhusiwa kukatiza hapo kwa usalama wake, lakini pia hakuna, tumezuia wa upande ule wasije na sisi wa upande huu. Kwa hiyo tumekaa tunasubiri. Bahati nzuri wenyeji wametuambia kwamba haya maji kwa sababu yanakuja na spidi kubwa yanaweza yakaisha au yakapungua, na hivyo baadaye labda tunaweza tukapita. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kufanya namna yoyote ile ya kwamba labda tunaweza tukapita. Nimeshatoa taarifa kwa mkuu wa mkoa na yeye ameitisha kuu yake kulijadili suala hili ili angalie namna ambavyo inaweza ikafanyika utaratibu wa mwenge uweze kuendelea kama kawaida.
Una baya hapo sasa, hapa hujaondoka na jitu nani kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.